Tuje tuangalie second normal form. Second normal form hii tuchukue mfano wa taarifa za mradi. Kuna miradi miwili tu. Mradi mmoja ni mradi wa database na mradi mwingine ni mradi wa tovuti. Sasa inapotokea katika zile taarifa zako za mradi ambazo umezitengeneza, ukawa una namba ya mfanyakazi, una namba ya mradi, una jina la mfanyakazi, una kadi ya mradi, una jina la mradi na una namba ya simu ya mfanyakazi. Angalia kitu kinachokuja kutokea pale. Hii table, hii meza itakuja kusumbua hasa katika uingizaji wa data, lakini pia katika upakuaji wa data. Tuanze na hapa. Namba mfanyakazi, tuna namba moja ambaye ndo Ufudu, namba mbili ambaye ni Uledi, namba tatu anaitwa Saidi, namba nne anaitwa Tanasi. Wote hawa wanafanya kazi katika mradi mmoja ambao ni una namba ya mradi ya kwanza na pia una kodi ya mradi, namba ya utambulishi ambayo ni MR01. Jina la mradi ni database. Ila angalia hii tunasema redundancy. Kuweza kuelewa vizuri tatizo la redundancy inakuja wapi? Fikiria kwamba mtu una saa na ukawa unaamini kwamba ukivaa saa zaidi ya mbili ndio utakuwa makini zaidi katika kutambua muda, lakini sio kweli. Unaweza ukapata muda kwa kutumia saa moja tu, kwa sababu muda wako hautabadilika. Hizi database tunavyozingiza hapa, hii tunaita redundancy, ni kitu ambacho hatukihitaji kwenye database mara zote, kwa sababu kinaleta usumbufu. Ila pia angalia usumbufu mwingine unaokuja kutokea hapa. Endapo ikatokea namba moja ambaye ni Ufudu, namba yake ya simu hile pale, ikatokea Ufudu akaamua kubadilisha namba yake ya simu, ina maana utakuwa na usumbufu wa kwenda kubadilisha kila sehemu ambapo namba ya simu ya Ufudu inakuwepo inatokezea katika kila miradi. Huo pia ni usumbufu wengine ambao unatokana na data ambazo zinakuwepo bado zipo katika second normal form. Kwa hiyo sifa kubwa katika second normal form unaambiwa kwamba safu zote ambazo sio funguo za hifadhi data zinatakiwa zitegemee ufunguo wa msingi, kwa maana ya kwamba primary key. All non-key attributes should all depend on the primary key. Hapa namaanisha vitu gani? Namaanisha kwamba jina la mfanyakazi linategemea mfanyakazi, namba ya simu ya mfanyakazi, vyote vinakuja vinategemea mfanyakazi, namba ya mradi vinategemeana na kodi ya mradi, lakini pia vinategemeana na jina la mradi. Kwa hiyo inatakiwa utambue mtegemeano kati ya hivi vitu viwili ili uweze kusuluhisha hili tatizo. Tunakuja tunalitatua kama ifuatavyo. Tutatengeneza table maalum kwa ajili ya wafanyakazi, namba ya mfanyakazi, jina la mfanyakazi, namba za simu za wafanyakazi. Ila pia baada ya hapo tutatengeneza table maalum kwa ajili ya mradi ambayo itakuwa kuna namba ya mradi, kodi ya mradi pamoja na jina la mradi. Ila ili tuweze kuweka uhusiano kati ya hizi table mbili, tutalazimika tutengeneze table nyingine ya tatu ambayo itakuwa ni table inayohusianisha mfanyakazi na mradi. Kwa hiyo hii hapa tutasema kwamba itakuwa ni taarifa za mfanyakazi, za wafanyakazi. Hizi hapa zitakuwepo ni taarifa za mradi. Hizi hapa zitakuwa ni taarifa za uhusiano kati ya mradi, za uhusiano wa mradi na wafanyakazi. Kwa kufanya hivi, haina haja ya kubadilisha namba za simu kama tulivyoona hapa mara ya kwanza. Ufudu akibadilisha namba ya simu, nitabadilisha tu sehemu moja. Mradi, angalia database nimeandika mara moja, tovuti nimeandika mara moja. Tofauti na hapa nilikuwa najirudia rudia mara nyingi. Na tukija huku tunaona kabisa kuna uhusiano tayari tumeshaufanya kati ya mfanyakazi na mradi.
Kwa hiyo namba 1 yupo kwenye mradi wa kwanza, namba 2 yupo kwenye mradi wa kwanza, namba 3 yupo kwenye mradi wa kwanza. Kwa hiyo hii pia inakuwa inakusaidia katika kurahisisha uingizaji wa data.